30. Ina depend yani kwenye hizo siku sasa.
God have mercy upon us.
Lakini miezi yote zina siku 28.
Hapana, inawezaje miezi yote ikawa na siku 28? Ukisema miezi yote na siku 28, ina maana mwisho ni 28.
Tuelewane kabisa hapa, tusipoelewana katika jambo hili, mainjinia hapa mkae mtuguide vizuri.
God have mercy upon us.
Unadanganya.
Wewe ndio unanidanganya mimi.
Mnyama umenidanganya.
Wewe ndio unanidanganya mimi. Unaona?
Miezi yote mimi nachojua mimi miezi yote ina siku 28.
God have mercy upon us.
Miezi yote na siku 28.
Eh. Wanibishia.
Mimi nabisha.
Nipe sababu.
Nabisha kwa sababu ukiniambia miezi yote na siku 28, ina maana ndipo miezi inapoishia.
Lakini siku 28 zinapita.
God have mercy upon us.
Yaani ipo kuna siku 28.
Ukisema hivyo ina maana siku ipo ambayo 28.
Nikisema miezi nikisema
Ukisema ipo siku ya 28 nakubali, ipo siku ya 28, lakini sio miezi yote na ina
Sawa. Nikisema miezi yote ina siku 30 nipo right.
Haupo right bana.
31.
God have mercy upon us.
Sio miezi yote. Sasa tatizo hapo tunachobishana kitu hichi kimoja tunachotofautiana kwamba swali lako limekaa kimtego sana ujue.
Mtueleze tuelewe.
Tafsiri iliyopo.
Kwa sababu ukiniambia miezi yote ina siku 28 nakataa. Na ukiniambia kwamba miezi yote ina siku 30 pia nakataa.
God have mercy upon us.
Lakini swali lako lingekuja kwamba kila mwezi una siku zake, lakini inategemea ni mwezi gani.
Sawa.
Kuna mwezi una siku 30, kuna mwezi una siku 31, afu kuna huu mwezi mmoja una siku 28, afu kuna 28.
God have mercy upon us.
Lakini miezi yote ina siku 28.
Sasa utasemaje miezi yote ina siku 28?
Ni mwezi gani hauna siku 28?
God have mercy upon us.
Si ndio tumesema Februari?
Hii Kiswahili kinapinduka pindukaje bwana hapa? Tuelewane vizuri kabisa hapa, lazima tu hapa.
Kwamba
Ndio hauna. Hauna.
Miezi yote siku 28 zipo ndani ya miezi hiyo, lakini inapita zingine 29,
God have mercy upon us.
Lakini kwa hiyo inamaanisha kwamba lakini miezi yote ina siku 28 yote.
31. Sasa hapo ndio tunapotofautiana unaposema miezi yote ina siku 28.
Mimi nachosema jamani, ngoja nikwambie. Nyinyi hamjatusaidia sana.
God have mercy upon us.
Mimi I think tutakachofanya tutaita wataalamu.
Sawa.
Tuite wataalamu hapa waje watuambie hicho kinachosema, kwa sababu ni mkorogo sasa.
Yes.
God have mercy upon us.